Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahidun alkiram, السيدون والسيدات, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa kwetu, ni sayyidul ayyam, afdalu yawmin tala'at fihi shams, yaumul jumu'a, yaumun khuliqa fihi Adam wa udkhila aljanna wa uhbita minha. Ni siku adhim, ni akbar idul muslimin. Katika idi za Waislamu leo ndo idi kubwa. Siku ya Ijumaa ni idi kubwa sana. Inasuniwa watu kuvaa mavazi meupe, inasuniwa watu pia kumsalia kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallama, na sisi wenyewe tujiongeze. Ni vizuri pia ukawaandaa watoto wako wakawa wanaisubiria siku ya Ijumaa kwa hamu, kwamba angalau siku ya Ijumaa hata pakapikwa chakula kizuri nyumbani ili waisubirie kwa hamu Ijumaa, kwa sababu inaingia katika hurumati llah au sha'air Allah, zile ishara, vitu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tulisalia Masjidi Lindi Kariakoo, na khatibu nilikuwa mie, na maudhui ya leo ilizungumzia tarbia, malezi, namna gani watoto walelewe ili jilun samaa, jilun jayidan, kipatikane kizazi kipya cha usikivu, kisiwe jilun basar, kizazi cha kuona tu kila kitu. Ilikuwa ni maudhui muhimu sana, na walifurahi waumini kwa mafundisho hayo, na hata nami nilifurahi kwa sababu kile nilichopanga kukifikisha Mwenyezi Mungu ameniwafikia. Lakini ile khutba ilikuwa ni kama biriani sasa. Lakini sasa biriani halipendezi mpaka uweke kachumbali, uweke nyama, ndo linakamilika. Au ni sawa na kanzu. Ile khutba ilikuwa kanzu nzuri imenyooka, lakini ukiweka koti, ukiweka mualuma na bakora, basi inazidi kupendeza. Yani maana yake khutba iwe nzuri na sala iwe nzuri. Leo baada ya khutba ile alitusalisha Sheikh Rajab, Sheikh Abdallah Rajab. Kwa kweli watu walitokwa na machozi ya furaha na khushui ya kiraa, ni kuonesha mashallah, si ukweli, ni ukweli usiopingika. Tanzania tunazo malakatu, vipaji na tunaweza mashallah. Yani Qur'ani ile si tumezoea kuzisikia Madina tu huko zikitawalia, kwa kisomo kizuri kilichotulizana, chema, chenye kupendeza kabisa. Kwa hiyo athari ya hali ya juu sana. Sheikh Abdallah Rajab alifanya mambo mazuri. Kwanza alitusomea Qur'ani, na si mara moja wala mara mbili, mwamjua. Mwamjua. Na leo alhamdulillah, kwa sababu Ijumaa kwetu ni Eid, tuko naye hapa sasa. Inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu ana ofa zake, mkizipata msiziwache. Yupo kijana mmoja zamani, wakati niko markazi hamasa ashara madhi, miaka iliyopita 15, alikuwa ni Mbukoba na msiri jina lake. Wallahi Mwenyezi Mungu alimpa sauti, watu walikuja kwa ijtimaa, alikuwa anasoma Qur'ani.
Basi mpaka anaenda kurukuu, Allahu akbar, mkasikia watu wa mikoani asema mpaka walisahau kurukuu, wanashangaa ile sauti. Wapo watu wana sauti. Ipo kijana mmoja aliwasalisha watu msikitini, habari nzito, watu walirembea sauti ile. Salam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Watu wakamkimbilia kumpongeza, hani alak, kongere shekhe, ile sauti gani ile, umetumia kiraa gani wewe? Sasa una yeye kichwa kimevimba sifa, akasema sasa hapo nilipokuswalisheni hivyo mmeonaje? Ambia inatisha. Ambia hapo bado nilikuwa sijachukua udhu hapo. Subirini nitawadhe mtaelewa. Ambia la haula wala quwwata. Sauti hii ni sifa ya Qur'an. Takshair, inasisimua hata usijue. Bwana mmoja alikuwa akiwasalisha watu, anasoma vizuri sana, ni imamu mpaka ameza wala dhalin. Watu itakiwa waitikie amina. Ule utamu kwanza kabla ya amina wameanza kusonya. Sasa walivyoitikia vile kwa shangwe na ile furaha wakamlevya. Akarudia tena wala dhalin. Watu wanaitikia kama yeye amin. Akaona hii imekubalika, si awageukie nyuma wala dhalin. Lakini kuna mzee mmoja kweli ni kipofu, ni qari, nimesahau jina lake, yuko Masri, anasoma sana. Kana yuhadithu bihadithihi, nilimsikia mwenyewe akisimulia, alikuwa akisalisha msikitini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huku nyuma akamsikia mtu ananungunika, akasema nimekosea nini? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akaona jamaa naye anamfanyia taklid, akasema sasa huyu hebu ngoja nimpandishie sauti. Arrahmanir Rahim, naye anapanda, akasema mpaka anarukuu. Kwa kweli Qur'ani ina athari nzuri. Sheikh Abdallah, mimi nikupe hongera zako na Mwenyezi Mungu akuwekee katika mzani wa mema. Ninaye kijana wetu Shamiri, tunaenda naye sana kusoma pale. Mimi basi huwa mara nyingi ukisoma napenda kumwangalia usoni, na najua vita hivyo vita hivyo. Naye Mungu kampa sauti nzuri mashallah. Mara nyingi nikienda khutba anasoma sana TBC huko. Sasa tukiwa tunasubiria Ijumaa tunaipitisha vipi, tusikae hivi hivi, itabidi Ustadh Shamiri uanze ili umchokoze Sheikh Abdallah Rajab. Yeye anajua atatupa nini hapa ili Waislamu waenjoy, wafurahi. Karibu Shamiri, tusomee inshallah ma tayassar min al-Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
قد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وما بدلوا تبديلا.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم وإن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah, sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulihi alkarim wa nahnu ala dhalika minashahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kusikia kiraa cha Ustadh Shamir, nyoyo zetu zimepata utulivu mkubwa. Tupate tena na bingwa mwingine, tutafurahi tena insha Allah. Sheikh Abdallah Rajab, bila kuchelewesha wakati. Sheikh Abdallah, dunia inakutizama, wanataka watu wasikilizishe maneno ya Allah Jalla Jalal, na Mwenyezi Mungu ajalie kupitia qiraa hicho sote tubarikiwe insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wawajadaka dhallan fahada wawajadaka 'ailan fa'aghna. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wawajadaka dhallan fahada. Wawajadaka 'ailan fa'aghna. Fa'amma al-yatima fala taqhar وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Habari nzito hiyo.
الله.
Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Hayo ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakisomwa na ndugu yetu Sheikh Abdallah Rajab, yamesomwa kwa sauti mzuri na kwa ufundi wa hali ya juu. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Mwenyezi Mungu atukirimu sote kwa karama za Qur'ani na tufishe tukiwa ni watu wa Qur'an. Ahlul Qur'an, watu wa Qur'ani ni watu wake Allah. Kisa refu sana, kisa refu sana, lakini yuko bibi mmoja anaitwa Maryam al-Ghanawi min qabilati al-Ghina. Mama huyu aliona watu wamekusanyika katika hafalati Maulid, yahtafiluna, wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajui huyu mama, akauliza kuna nini, wanashangilia nini? Wakaambiwa, akaelezwa na bwana mmoja Suleiman Farsi radhiyallahu ta'ala anhu. Kaambia sahaba huyu ameishi umri mrefu sana kabla ya kusilimu, na hata baada ya kusilimu pia ameishi umri mrefu Suleiman Farsi. Na Mtume kishai kusema yeye ni ahlu baiti, anafaa kupendwa. Akawaambia kwa sababu wanasherehekea mazazi ya Mtume wa mwisho. Akauliza Mtume wa mwisho ni nini? Wanasherehekea kwa sababu ya binadamu. Akaulizwa, akafidishwa, akapewa zile sifa na Sheikh Suleiman na sahaba Suleiman Farsi. Mama yule akakinai, yuko na mume wake wako Basra, akasema annabiyul khatim. Basi kwa kweli alifurahi sana kupata habari zake baada ya kupewa maneno yale. Usiku alivyokuwa amelala yule bibi akaona mauqibu nur, nuru imemwelekea. Akauliza, amnabiyul khatim, au wewe ninayekuona ndo yule niloambiwa mtu? Sasa baada ya kumuona pembeni, akamuona na rafiki yake, wa man maaka, huyu naye ni nani? Ambia huyu ni sahibu yangu. Anaitwa nani? Asema anaitwa Muadhi bin Jabalin. Akamwambia, na mimi naweza nikafanyaje nikaa katika watu wako? Mtume akamwambia, faquli ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alisilimu usingizini. Asubuhi alipoamka akapelekwa huko Basra kwa Sina Anas ibn Malik khadimi Rasulillah. Akamwambia Mtume anasema, marraani fil manami, atakayeniota mimi ni kweli, fa inna shaitan la yastati an yatamathala biya. Umemuota kweli Mtume, na huyo ni Mtume, na huyo uliomuona kweli ni Muadh bin Jabal. Mama wewe ushaudiriki Uislamu, sasa ninapewa nini? Ambia tuna zawadi mbili tumeletewa, Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Qur'ani ni muongozo, ni kiliwazo. Alivyoelezwa maneno yale, yule mama aliondoka pale akasema, nadhartu lirrahmani nadhra, natia nadhiri khasa nami, fa idha hafidhtu Quran. Nikijaliwa maneno haya kuyaweka vifuani kama mashekhe walivyosoma hapa, ala utakallamu illa bihi, basi mimi maneno yangu yote nikiulizwa za asubuhi za jioni nitakuwa nazungumza tu Qur'ani. Wa an ahujja kulla amin, na kila mwaka lazima niende hapo Maka kuhiji. Wa azuru qabru habibi sallallahu alaihi wasallam, na lazima nikamtembelee na Mtume. Imamu Abdullahi Alwasiti alikuwa na jina kama la Sheikh Abdallah Rajab, Imamu Abdullahi Alwasiti katika Hayatu Tabiiyati, ukifungua kitabu hiki utaona kuna milango mingi, kuna wale kina Rabiatu Al-Adawiyi, alafu utakuta na kisa hiki katika Hayatu Tabiiyati ya Maryamu Al-Ghanawiyi min qabilati Al-Ghina. Anasema wakati amekwenda Maka Imamu Abdullah Alwasiti, vichochoro vile vya nchi ya Maka, akaona sehemu kama kuna tukio, watu wamekusanyika. Akauliza, wamalladhi hunaka, pale kuna nini? Asema faqila liya inna fi dhalika almakan fihi imra'atan la tatakallamu illa bilquran. Anaambiwa pale kuna bibi kila analosemezwa yeye hujibu kwa Qur'an. Yeye ni mwana wa chuoni, asema fadanautu minha, ikanibidi nisogee bwana. Nilivyofika kweli nikamkuta tilka almar'a taqra hadhi dhahiri alqalbi. Riwaya nyingine anasema dakhaltu masjidi alharam dhata dhuha, niliingia mchana fulani Maka, wajadtu mraa, nikamkuta mwanamke anasoma kwa sauti ya juu Qur'ani. Simulizi nyingine aliwaona watu wamemzunguka. Alhasiri hivyo, asema nilivyofika pale naona kila analoulizwa Qur'ani, yeye ni mwanachuoni. Anasema ikabidi nimpe mtihani, nikamsalimia assalamu alaiki ya amatallah, na ya amatallah kama sema abidullah, ya amatallah kum salamu wa rahmatuna. Asema faraddat ilayya salamu qailatan salamun qawlan min rabbir rahim, akanijibu hivyo salamun qawlan min rabbir rahim. Nikazidi kumuuliza wama alladhi jaa biki, kwa nini umekuja hapa? Akanisomea Qur'ani, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Angalia watu wa Qur'ani hawa. Asema nikamuuliza wama ismuki, na wewe unaitwaje jina lako? Akaniambia wadhkur fil kitabi Maryam, soma katika kitabu cha Maryam. Wadhkur fil kitabi Maryam. Nikamsogelea tena kwa umakini, umekuja Maka hapa, lakini wewe bibi unaitwa Maryam. Akamuuliza tena Imamu akamuuliza kumpa mtihani tu, hal muzawijati anti, umeolewa? Mama akamwambia ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashyaa in tubida lakum tasukum, msiulize mambo mkiwekewa wazi, pengine hamtopenda, pengine ushanipenda mi mke wa mtu. Imamu akapita uchochoro mwingine, hal indaki aulad, unao watoto? Akaambia wayahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, nao watoto wa kiume. Wama asmauhum, wanaitwa nani? Alimradi akose tu aya. Akaambia wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
Hayo ndo majina ya watoto wangu hawa. Akamchokoza tena, vipi unakaa sehemu kama hii bila maini wala rafiki? Hakuna maisha ya peke yako, mtu na mumewe bwana. Akamwambia, wa huwa ma'akum aina ma kuntum thumma yunabbiukum bima amilu yawma alqiyama. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko pamoja na ninyi popote mlipo. Nitakuwa vipi peke yangu na wakati nipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamchokoza, ndiyo, lakini kuna hukuki zingine, upate sakan, upate utulivu. Na sunna ya maisha, mke mume, unatulizwaje wewe? Akaambia, walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu nyoyo zinapata kutulizana, hazitulizani kwa waume wala kwa wake. Akaambia, fa aina taakilin, sasa unakula wapi? Akaambia, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachotambaa katika ardhi kwa Mungu ipo riziki yake. Imamu akashangazwa na bibi yule, akasema laqad dhanantu annaha dhalat, nikafikiri labda kapotea huyu bibi. Haya, we safari yako hasa unakwenda wapi? Akasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Mimi natoka Maka naenda huko Palestine, Masjidul Aqsa, hata sijapotea. Akaambia basi vizuri, aturidina an tarqabati naqa, nikupe sapota upande kidogo ngamia, nikupe sadaka hiyo nkupandishe safari hii. Akaambia wama tunfiku min khairin ya'lamuhu Allah, khairi yoyote mtakayoitoa Mwenyezi Mungu anaiona. Akakubali. Asema falamma raqibati naqa, wakati anapanda yule mnyama akaomba dua ya kipando. Lakini ngamia mrefu mnajua, na mama akipanda zile ngazi atakshifika saki yake, miguu yake, na imamu anamtizama mama yule. Yule mama hakutaka kutizamwa, akamwambia imamu kwa maneno ya Qur'an, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun. Imamu akageuzia uso huko. Falamma staqirra jalisa, alivyotulizana yule mnyama, imamu naye akapanda, wakaanza kwenda na kile kipando, wanaelekea Masjidul Aqsa. Imamu akawa anaenda mbio na kile kipando, yule mama akaogopa, akaambia waqsid fi mashik wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kidogo kidogo bwana, punguza mwendo. Anaongea Qur'ani tu mama huyu. Basi tukawa tunaenda taratibu, akaanza kughani kwa sauti ya juu, anaimba shairi imamu, anajiliwaza, lakini anamchokoza tu ili ashindwe. Akaambia waghdhub min sautik inna ankara laswati la sauti alhamir, punguza sauti, sauti mbovu ni kama sauti ya punda. Mwenyezi Mungu anasema hapo tukawa tunaenda kimya kimya. Basi tukafika kidogo sehemu kwangu, akateremka akasoma dua, Allahumma anzilni manzilan mubarakan wa anta khairul munzilin. Tulipofika nyumbani nikamwambia aturidina taama, hapa ndo kwangu, huyu ndo mke wangu, hii ndo familia yangu. Ya amatallah, waja wema kama nyie. Aturidina taama, nikupe chakula? Chakula gani nikupe? Akasema nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, mi nimefunga.
Falamma ghabat shams, jua lilivyozama, akawaita watoto, anataka kuwaelekeza wamletee chakula huko sokoni ili apate kuftari. Alisema, muadhini umeadhiniwa, lakini na mimi siondoki. Imamu Abdullah al-Wasi, nataka nimsikie sasa hizo aya zitakavyochomoka za kutuma maembe, magimbi, futari, atazipata wapi aya hizo? Mimi mwenyewe hata sizioni kichwani, lakini watu wa Qur'ani ni watu wa Allah. Alivyowaita watoto akamwambia, fab'athukum ahadukum biwarikikum hadhihi ila almadina. Katika Suratu Kafi aya hii walitumia watu wa Ashabul Kafi kutumana vitu, nendeni mkalete, alafu jitahidini, wala yushiranna bikum ahada, asionekane hata na mmoja, kwa sababu si ni wanted. Basi akaisoma yule imamu akamvulia kofia mama huyu, akaftari. Falamma akalat faltajaat qalila, alivyofutari akalala kidogo, akaamka, naona anahangaika. Nikamwambia, ya amatallah, wama sha'anuki wama asabaki, vipi, mbona hautulii? Chakula ulichokipata kibaya, una jambo gani? Aliniambia neno zito yule mwanamke, baina yadai, huku namuona, akasema kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Alipomaliza maneno hayo, pale pale akafa yule mama, amekufa anazungumza Qur'an. Nikamuita mume wake, njoo tumkoshe. Basi tukamfanyia taghsil, thumma tukamkafini, tukamtia sanda, thumma sullia alaiha, tukamsalia, wa baadahu madfan, tukaenda mzika. Tulivyomzika usiku wa mwanzo kaburini kwake, usiku nimelala, raaituha fil manam, nikamuota usiku ule ule yule bibi, nilivyomuota tu nikamwambia, ya amatallah, madha faala Allahu biki, kaifa hal ardhiki ila Allahi, Mungu kakupa nini wewe mtu wa Qur'an? Ndani ya usingizi alinijibu Qur'ani akaambia, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ikhwani wa akhwati, niseme tu Qur'ani ndo mtetezi wetu. Qur'ani sisi ndo itakaotuheshimisha. Bihadha alkitab yarfa'u Allahu aqwaman wa yadha bihi akharin. Mtume anasema kupitia kitabu hichi cha Qur'an kuna watu watanyanyuliwa daraja, wataheshimiwa. Nilimuona qari mmoja anaitwa Sheikh Omar Ali Sufi, nilimfuatilia sana katika mtandao wa internet. Ni mtu ambaye anasoma viraati vingi, anasoma Warshi, anasoma Hafsi, alafu ana sauti njema. Kwa kweli nilimtamania kheri, anasoma, anasisimua. Juzi natizama katika YouTube naona amekaribishwa kifalme katika ardhi ya Zanzibar mpaka Ikulu ya Rais Mwinyi. Niliona akiwa katika baadhi ya misikiti, katika kauli zake na katika shukrani zake alisema, mimi wallahi ni raia wa kawaida, lakini nimepokelewa pengine zaidi ya wuzara, mawaziri pengine wakija hata hawapewi sapota hii nilopewa. Hii yote ni darja na ni heshima ya Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amepata miujiza 1000 duniani, lakini akbaru muujiza, muujiza wake topu ni Qur'ani. Ukisema maana almuujiza lughatan huwa amrun khariqun lil'ada, maana ya ukisikia muujiza kilugha ni jambo ambalo linavunja kawaida za akili. Kwa hiyo muujiza mkubwa wa Mtume ni huo, Na ndio maana wakati akishushiwa maneno anasema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqili lquran, alikuwa akihisi roho inang'olewa kwa ule uzito wa Qur'an. Anasema Suratul Fatiha nazalat ma'aha 80,000 malak, Suratul Fatiha ilishuka na malaika 80 kuletewa mie. An'ami 70,000 malak, malaika 70,000. Suratu Yunus 30, Ayatu Kursi 30. Lakini pia Qur'ani pamoja na muujiza wake mkubwa, Qur'ani ina maneno matano tu. Hii Qur'ani maneno matano, ina neno la kwanza at-tauhid. Angalia ilivyofinywa ikawa maana kamili. Neno la pili at-tabshir, neno la tatu indhar, neno la nne qasas, na neno la mwisho ad-dua, dua. Yani ina tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Qur'ani, lakini inaeleza habari za pepo, lakini inaeleza habari za moto, lakini inaeleza history zilizopita, lakini pia imezungukwa na dua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama zamani alikuwa akipondwa na Makureishi, kumbe ndo wanamsifu, wanasema mtume gani huyu? Akiamka asubuhi na mapema anasema hadha wahyun min Allah, umeshuka wahyi leo Qur'an. Mchana hatujapumua, anasema pia imekuja maneno mengine, hizi sasa si Qur'ani bali ni ahadithi qudsi. Lakini hatujakaa sawa, jioni yamekuja maneno mengine, ahadithu nabawi. Sasa tumueleweje? Tushike lipi? Mara maneno ya Allah, mara hadithi qudusi, mara ahadithi nabawi. Kumbe ndo wanamsifu Mtume, kwa sababu ufikiri we ni nani anayeweza kuzungumza maneno ya aina tatu kwa ufundi wa hali ya juu ya lugha kama huyu si Mtume wa Mwenyezi Mungu? Maana ukitizama katika maani, katika badii na balagha na fasaha ya Qur'ani, ukiitizama ni tofauti na fasaha ya hadithi qudusi na ni tofauti na ahadithi an-nabawi asharifa. Na Mtume sallama, hii Qur'ani yenye aya 6660 na kadhaa, wallahi wa billahi wa tallah. Leo mimi nimetoa khutbatul Jumaa nikizungumzia tarbia, malezi. Sheikh Abdallah ukaniambia hivi sasa ile khutba nitoe, nitatoa, lakini ima nitazidisha au nitapunguza, siwezi kuitoa vile vile. Lakini mtizame Mtume alivyokuwa abqari, na zaidi ya hivyo ametuletea Suratu Baqara ina aya 250, ina simulizi tele. Tokea asimuliwe Mtume ametuletea vile vile, hajadondosha nukta wala fatha wala kasra, iko vile vile tokea dunia imeumbwa mpaka leo. Hauoni huu ni muujiza huu? Zamani kuna mwandishi mmoja sahafi, mwandishi anaitwa As-Sahafiyu, alikuwa ni Hiririyu, bingwa kuandika vitabu. Akaifanyia tajdide, akaiandika upya Taurati yote kwa ukamilifu wake, alafu akaongeza bwana mkubwa yule na maneno yake, akaichafua Taurati, akawapa Mayahudi wakasoma mpaka leo wanaenda nayo, hata hawajaguna wala hawajagundua. Akaandika Injili kama ilivyo, afu akaongeza na yake, akafanyia tajdidi, akaandika Qur'ani, akaiandika ilivyo Qur'ani, hakuongeza maneno, pahala pa fatha akaweka kasio. Hii ndio miujiza ya Qur'ani, na hii itabakia mpaka kiyama. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii Qur'ani sisi tumeishusha na tunachukua jukumu la kuilinda. Zamani katika nchi ya Uingereza walikusanya, malkia wa kule walikusanya misaafu tele, wakawa wanaichoma wanaichoma kwamba tuiteketeze Qur'ani katika maisha ya watu. Akaenda mwanachuoni mmoja kutoka India, ameenda na kundi la hufadhu 6. Alipofika kule akaambia, kwa nini unapata gharama ya kuchoma? Ambia taka tuipoteze Qur'ani. Ambia mimi unavyoniona hapa, mimi mwenyewe msaafu, na huyu hapa msaafu, na huyu hapa msaafu, wote wamehifadhi.
Kwa hiyo hata ukimaliza bado, na ukiachilia mbali kuihifadhi, sisi tuliozunguka hapa makameramani, kila mmoja ana aya zake zilizokuwepo katika moyo. Kwa hiyo mimi pengine nimehifadhi juzu 5, we juzu 2, we kipande cha aya. Tukiunganisha vyote bado utaikuta Qur'ani itapatikana, na huu ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo ni kitabu ambacho la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hakina mashaka. Na kama kina mashaka, Allah yuwasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fatu bi suratin min mithli, kama mna mashaka basi leteni mfano hata isiwe kama hii. Na ndio maana Qur'ani sasa wakati inashushwa, ule mpangilio wake katika uandishi ilianza Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. Hapo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaonesha ufundi wa Arabu kwamba hii Qur'ani ni ile ile lugha yenu, na lugha yenu kuna alifu mpaka ya, herufi ngapi zile? 29. Kwa hiyo Qur'ani hii ukiitafuta hizo herufi karibia msahafu mzima unazipata. Hapa unapata alifu, hapa lam, hapa mimu, kule kuna Yasin, kule kuna Taha, kule kuna Kaf, Haya, Ain, Sade, kule kuna sijui Nuni. Ni kuonesha tu kwamba ndio ile ile, lakini hamwezi kuileta, sio nyie binadamu, hata mkusanyike na majini hamwezi kuileta Qur'ani mfano wake. Na niseme tu Shamiri mwanangu, nikuambie, mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amembarikia Qur'ani, usije ukaona Sheikh Othman yeye ana gari, mimi nina Qur'ani tu. Anasema mtu yoyote ambaye kwanza kama amehifadhi Qur'ani kifuani mwake atambue ana elimu ya unabii, ghaira annahu la yuha, sema tu hapati wahai. Na atambue mtu yoyote ambaye amebarikiwa Qur'ani, akimwona mwingine amepewa pato la kidunia, amepewa jumba, amepewa nini, akaona amebahatika zaidi, huyo atambue ameidharau neema ya Mola wake alomneemesha. Sasa Qur'ani ina haki yake, hujjatul laka au alaika, itakutetea au itakushtaki. Haki ya Qur'ani kila mwaka lazim uihitimishe maratain, mara mbili. Alafu mtu ambaye amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu akikisahau, akiisahau ile Qur'ani, maana kama umehifadhi kwa siku usipopitia hata juzu moja juzu mbili, yani wewe umekusudia kuidharau na kuipoteza neema Mungu aliyokupa. Kwa sababu ahadi iliyokuwepo Sheikh Omar, hafidh wa Qur'ani, ameahidiwa hawezi kufa kifo kibaya cha udhalili. Mara kafa na ukimwi, mara binti yake akuja kumsaidia kumnawisha, anajisaidia hapo hapo. Hakuna habari hizi kwa hafidhi al-Qur'an, amebeba maneno ya Allah. Bahati kubwa. Na ndio maana utawaona watu ambao wamesoma Qur'ani hata shuleni wana akili zaidi kuliko watu ambao hawajapitisha, yani wana vipaji hatari. Mahafidhi wengi wa Qur'ani hata skuli hizi usekula hawajapita, lakini wanaandika kila wepesi, hata simu wanatushinda watu ambao wameingia darasani. Wanafahamu ya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo yule ambaye ameishika Qur'ani alafu akaisahau, siku ya Kiyama atafufuliwa na juza na ukoma, atakuwa mkoma siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi fahari yetu ni Qur'ani, na tukiitetea hii heshima yetu ni kubwa sana. Mimi kwa kumaliza, shekhe wangu alishawahi kuniambia hivi, aliniambia, mwanangu, hata uwe huna kitu, lakini sura yako utaonekana una kitu midamu unasimama na Qur'ani. Na huwezi kuwa ombaomba ukiwa umeishika vizuri Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani bado muujiza wake. Naomba nikomee hapa niseme wahai bado unaendelea, Wahai sio ule wa mtume, wahai ule umekoma, lakini ajaibuhu, miujiza na wahai unaoteremka katika Qur'ani bado unaendelea muujiza wake. Yani kila leo Qur'ani ni mpya. Leo ukimuona sijui shekhe fulani Dar es Salaam kaitafsiri Qur'ani, mwingine akienda kutafsiri ile aya inakuwa tamu zaidi, kila mmoja anamshinda mwenzi, mpaka unachanganyikiwa sijui nishike wapi.
Bwana umemwona yule mzee alivyoitafsiri juzi. Kuna shekhe wake, kuna shekhe wake, shekhe wetu nani, imamu wa Mtoro nani, naibu imamu Shekhe Othman Hamisi somo wangu, yuko na shekhe wake alimtambulisha. Nao rafiki zangu ambao tunatalii, rafiki zangu hawa ni mashekhe, ni watu wazima, lakini mimi marafiki zangu ni wazee. Naona kina mzee Abubakari, kina Sheikh Saimu, kina Sheikh Omar, mimi mara nyingi ndo marafiki zangu, napata hekima nyingi kutokana na wao. Sasa wale walinitamania kheri, walikuja hapa wakanambia shekhe, nikamwambia mnasemaje? Uko wapi wewe? Tushakuombea. Maana wakiona jambo la kheri huniombea. Twende Kigamboni hata kwa wiki mara moja, twajua umebanwa. Nikamwambia kuna nini? Yule Sheikh Uthmani yule somo wako, shekhe wake ametoa mashekhe wengi, amesomesha sana. Tumemwendea sisi kasema sasa ashachoka, manake na utu uzima ashasomesha. Lakini tumemwendea mara kadhaa, asema ama kwa sababu ni ninyi, inshallah nitakusomesheni. Tunasoma masomo mawili tu kule, tafsiri ya Qur'ani lakini pamoja na fiqhi. Shekhe namna anavyoteremka, wananisifu, kichwa chako kilivyokuwa kikali, ukikaa kwenye ile darsa ya shekhe na hivi ulivyo, wallahi utakuwa mtu mwingine. Twende. Nikahoji, inakuwaje tafsiri? Ambia, yani hivyo anavyotafsiri hatujawahi sikia. Basi ndo wahai wa Qur'ani ulivyo. Na ni kweli ukifika utashangaa, na ukienda kwa shekhe mwingine kila kukicha. Hiyo ndo neema iliyokuwa ya tuwahusudu kwa kheri mashekhe. Mtu amepewa sauti, Sheikh Abdallah Rajab, unaonaje? Angalia Ustadh Shamiri, unaonaje? Inapendeza, inafurahisha. La kumaliza ili la tatu, sasa kila saa nasema namaliza. Naye mwanafunzi wangu mmoja wa minhaji ya Ansari Sunnati Muhammadia aitwa Ustadh Hashim, kapata mke mzuri hatari, kapata mke mzuri masha Allah. Huyu mke ametoka familia ya uwezo mpaka uvuke maji, nishakwambia ukivuka maji ushajua. Yaani huyu mwanamke alikuwa tayari afe. Kwa nini? Kwa sababu alimsikia Ustadhi Hashim akisalisha pahala. Leo nilikuwa na msahara wangu, nilikuwa na mkwe wangu wakati tunaenda kwenye Ijumaa. Sheikh Rajab, sijakupamba mkweli. Aliniambia mkwe wangu, kuna mmoja mzee wetu alisema, da ustadhi, leo khutba ile mashallah. Naye mkwe wangu akadakia, ambia da, hata ile sala nililia wallahi. Barakallahu fik Sheikh Rajab, hata mimi kiukweli, wacha tu niseme, hata mimi nililia kwa sababu nilipenda sana kile kiraa. Ilikuwa ajibu sana Qur'ani. Mwenyezi Mungu atubarikie, tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari kwa fadhila za Qur'ani. Bi fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.